Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Cha kwanza mimi napenda sana kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo mpango mzima, kwamba anaweza akapanga hili, wewe ukitaka kupanga hili unaweza ukashindikana.
Kubwa hilo.
Ila kikubwa napenda kushukuru timu yangu ambayo inanisupport katika harakati zangu, ila nasikitika sana kwa social media nyingi sana ambazo ilipelekea ujumbe wananchi sio sahihi au wamepeleke, kwa sababu kwenye mablogo nyingi sana, social media nyingi sana wameposti kipande ambacho mimi nilichopoteza. Ile pambano nimecheza raundi 4, lakini watu hawajaposti raundi zote, wameposti ni raundi 4. Na ile event mimi sikufichi, mimi nakwambia kitu. Siku ambayo nilifika Uingereza, ambapo kuna simu kwanza ilipigwa kutoka Tanzania. Kuna mtu akaniambia kwamba kuna mtu alipo Ghana anataka ongee na wewe. Nikamwambia mpe namba. Nikapigwa simu kutoka Ghana. Akamwambia kuna mtu nampa namba kwa simu hapo ipo UK. Uongee naye. Sasa kwani kuna issue gani? Akaniambia hapana, wao wametaka. Ndipo nilipopigwa simu nikaambiwa kwamba tunakupa dola 7,000. Tunakupa dola 7,000 uachie hii mechi. Umeelewa vizuri?
Mtu amekupigia kukuuliza hayo ikiwa tayari ushatangaza pambano lako ama hata wazo huna la kwenda kupigana?
Nishaingia UK tayari.
Ah, ushaingia.
Nishafika, yani nishafika ni Uingereza tayari.
Sawa.
Ndipo nilipopiga, yani kwamba ni issue ambayo imepangwa. Sasa mimi nikaikataa ile pesa. Nikikataa kabisa. Kwa sababu mimi nimeenda kupambana hii michezo. Mwisho wa siku ninaposhinda ndipo na nini. Sasa ilikuwa sio title.
Ulikuwa unawania mkanda?
Ila dogo alikuwa kwenye nafasi nzuri sana.
Okay.
Alikuwa nadhani mtu 40 na kitu.
Okay.
Alikuwa nyota 3. Kwa hiyo kwamba ni mtu ambaye ukishinda unao uwezo wa kucheza sio chini yani dola hadi 70,000.
Okay.
Kwa hiyo kwa dola 7,000 na dola 70,000 ni mbali sana. Basi katika mambo kwenda siku ya fight ambapo sasa nimeshakataa, walikuja hadi hotelini kwamba wanipe pesa zile. Ambaye sasa wanipe pesa, mimi nikakataa.
Ngojea, watu walipiga simu kwanza.
Walipiga simu.
Wewe ukakataa.
Mimi nikakataa.
Ukaambiwa upewe hela.
Nikapewe pesa.
Ili ufanye nini?
Niachie mechi.
Okay, ukakataa.
Nikakataa. Niko gym. Make tulikuwa mimi nimekaa nimepangiwa room yangu iko floor ya pili, lakini gym iko chini. Nikashuka chini kufanya mazoezi, kumbe wakawa wananifuatilia nyendo zangu. Baada ya kutoka na pale nimepanda juu, wakanifuata kule juu. Wakaniambia sasa tunakupa hela, hii mechi achia. Mimi nikakataa.
Hapo sasa ukawaona, mkaonana.
Nikaona ambaye ni wazungu, ni mzungu mmoja ambaye ni meneja wake na yule bondia ambaye tunacheza na yes.
Ah, mzungu. Unakwenda kupigana naye.
Sasa kipindi nipo hotelini ndani nimelala, baadaye ndio nikaja nikachukuliwa tunakwenda kwenye mechi. Tushapima, hata tushapima tushamaliza kila kitu tuseme. Baada ya kufika kwenye mechi, huwezi amini. Unajua kuingia ndani kwenye chumba ambacho nilichopangiwa nilichowekwa mimi. Unajua vitu wana venue wao ni kubwa sana. Kila bondia anakuwa na chumba chake. Baada ya mimi kuingia kwenye chumba ambacho nilichopangiwa mimi nikae kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kwenye ulingo. Huwezi amini, mimi na Rashidi Mwarabu tulilala. Tulioingia mle ndani kwanza.
Rashidi Mwarabu ni nani?
Ambapo ni agent alonichukua mimi kunipeleka UK.
Wewe kwenda naye.
Yes. Usingizi ukatupitia. Mimi nikalala nikajanga shangaa. Muda baadaye sana nakuja kuamshwa.
Umelala saa ngapi?
Yaani nilipoingia nadhani kama lisali moja au mawili hivi. Baada ya kuingia tu kwenye ukumbi, usingizi ukanipitia, baadaye ndio nikaenda. Baadaye nakuja kuamshwa na kwa ushahidi wa hiyo Jose Mara, sijui unajua Kiingereza wewe au wewe Mchaga wapi?
Ah,
Mimi ushahidi ninao. Ushahidi ninao kwamba message
Mpe Jose.
mm.
ambapo sio Kichaga tu hapo.
Mm.
Ushahidi upo kwamba wenzetu walichokifanya, yani kwamba umetaka utapigwa, usipotaka utapigwa, lakini kwamba yani ukishinda, yani katika 100% ni 3% ya ushindi.
Hujataka
Kwa sababu kama ukijua wenzetu boxing zilivyo, kuanzia manager, promoter, bondia ni kitu hichi.
Mm.
kimoja.
Lakini hapa promoter anajua yeye mwenyewe, bondia anajua yeye mwenyewe, sijui nani, yani kwamba wenzetu wako full package, yani kwamba kila kitu kinakwenda hivi. Kwa hiyo nimefika pale, kumbe yule promoter wa hii event na yule bondia ni marafiki, wanafahamiana.
Ah.
Yani kwamba ni kitu kimoja, na ndio maana ikatumika advantage hii. Lakini kwamba unajua kwa Watanzania Wameshindwa kuvuta subira. Kama kuna mtu mmoja sio aitwa Shefi nani sijui. Shefi nani sijui mwenye mitandao ya kijamii na mpira simjui. Na miradi hayo. Unaona yani kama huyo Shafi ameposti kile kipande kile ambacho mimi nilichopoteza. Alafu maelezo yake sio sahihi. Yaani ameongea kitu kama kumchafua Dulla. Unanielewa? Wakati mimi ni mpambanaji, mimi nishapigana mechi nyingi.
Sasa ngoja Dulla, mimi hapa kwenye kulala umenipeleka mbali sana. Ina maana wewe ulilala, umeamka tu unakuja kuamshwa twende ukapigane.
Yes, yani kwenye yani tumetoka hotelini nilipopangiwa, tumekwenda kwenye ukumbi ambao tunatakiwa kupigana. Kuingia kwenye chumba cha kubadilisha, changing room, ili kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kupigana. Sasa tunakaa kidogo labda saa moja. Mimi baada ya kukaa kwenye kiti kama hivi, usingizi ukanipitia hapo hapo. Sio mimi tu, na niliyokwenda naye wote tukazima, wote walikuwa wametoka nje ujue.
Wote mmezima.
Kwa hiyo sasa sijajua nini kimefanyika mle ndani. Sasa baadaye tunakuja kuambiwa kwamba amka, vaa gloves wenzetu ulingoni.
Ulingoni.
Hadi mimi nafika ulingoni bado sijaelewa mazingira imekuwaje. Unajua mpaka nipanda ulingoni sijaoma hapo wala nini, huwezi amini.
Hujapasha, hujafanya nini?
Unajua? Lakini mimi ni mpambanaji, nikaenda kupambana raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu, hadi raundi ya nne, lakini yani kimwili mimi nimetrain hii mechi, nimeweka kambi, nimefanya mazoezi kweli pamoja mimi na timu yangu wote na pamoja na kocha wangu Habibu Master Kinyogo, tumefanya mazoezi.
Ulikuwa hauko sawa.
Sema kwa mazingira pale ilikuwa haiwezekani kutoka. Ilikuwa ni lazima. Na ndio maana hata message hiyo hapo ambaye manager yule bondia anacheza naye, hiyo message ameandika, yani umetaka. Joseph wapi kwanza?
Alotuma hiyo message nani? Bondia mwenyewe?
Meneja wake.
Yaani manager na yule bondia pale anacheza naye Uingereza.
Meneja wake. Ndio.
Yaani kwamba information ilivyokuja mpaka yule manager akaipata namba yangu. Kuna simu imetoka Bongo imenipigia mimi. Kuna mtu yupo Ghana na kuita anataka kuongea na wewe.
Ndio.
Nikamwambia mpe. Nikapigwa tena simu kutoka Ghana. Nikaongea naye, nikamwambia bwana kuna mtu yuko Uingereza anataka kuongea na wewe. Ndipo alipopewa huyo manager na yule bondia anacheza naye pale Uingereza.
Ah, Josemara tusome.
Kila mtu ataelewa kwa ada yake. Kila mtu ataelewa kwa ada yake.
Wewe soma, kila mtu atatumia ada yake.
Kila mtu atumia ada yake.
Alolipiwa na wazee wake.
Ndio maana yake.
Message inasoma hiyo kwamba I can give you $100,000 before the fight and the rest after the fight. If you are interested, deal with Nukai. If you don't accept the money, you will still lose by KO. So you are better be smart. Inaishia hapo. Shanifahamu. Nakwambia bwana nitakupa mimi dola 1,000 kabla ya pambano na nyingine tutakumalizia baada ya pambano. Kama utakuwa umependezwa basi tutakuwa tumeshamalizia na makubaliano na utakuwa umedili na huyu bwana anaitwa Nukai. Kama hujakubali
Huyo wewe unamjua?
Sijui.
kama hujakubaliana na Mane basi wewe uelewa tu kwamba utapoteza pambano hili kwa KO. Yeah, yani
Alafu inakuja inatokea hilo ulingoni, unafanyaje?
Na hii uliipata muda gani kabla hujapanda ulingoni?
kwa hiyo
Yaani mimi sijapata ulingoni hiyo message ninayo. Yaani kipi nataka
Ushalala hujalala? Usingizi ushakupitia au bado?
Yaani hiyo message imeingia bado niko hotelini, sijaenda wapi?
Ah, hujaenda kule.
Sijaenda kule. Yaani hiyo message imenikuta niko hotelini.
Alisema namba shilingi ngapi hujasema?
Dola 1,000 hapa imetajwa. Na kama
Kwa hiyo message yaani wao walikuwa wananiomba toka niko hotelini.
Dola 1,000 sawa na shilingi ngapi Tanzania?
Kama milioni 2 na laki 5.
milioni 2 laki 5.
Mbona hela ndogo?
Sasa unajua hivi vitu unajua ndio maana wa Tanzania muda mwingine wakae wakijua kwamba
Ushawahi kupata message kama hii
kwenye fight nyingine hapana, ila kuna fight moja ambapo niko ulingoni napigana na mwazibu mtu, ndio ilikuja hela
kwenye fight zingine? Wapi hiyo?
Ujerumani, Munich, dhidi ya Tony Kraft nani Leonard Bauer.
Hela imekujaje wakati ulikuwa ulingoni?
Sina mwazibu mtu wao.
Sasa walikujia saa ngapi?
Hii niachie hapo hapo ulingoni hapo kwa papo.
Uliwaonaje wakati walikuwa na fight?
Si walikuja akamfuata second wangu, bwana nakupa hela achia.
Ah, kwa hiyo ulivyoenda kule kwenye zile break break zile, sio?
Twende na Uingereza bwana. Hata kwa makaburi mama.
Ah, no, nataka kufahamu. Yaani wakati wao uko ulingoni, hapa mimi naongea. Mtu ananipa hapa namuonaje ndo nataka kujua, au nikienda break nikipiga matangazo au ukirudi kule.
Ukienda black kurudi huku kwa sababu kipindi nampa kichapo yule alikuwa nani Leonard Bauer. Kipindi nampa kichapo kule raundi ya 4, nishampa kichapo nishamvuruga sana. Ndio wakaja chini wakaongea na second wangu. Kwa hiyo baada ya mapumziko ndio nikaja nikaambia bwana hapa kuna mlungula.
Kwa hiyo second naye hajamezea, ikabidi akwambie.
Anaonekana akimezea.
Mimi kuendelea kumpa kichapo mtu.
Ehe.
Kwa lazima ili likamilike.
Na yeye kashapokea hela.
Ehe.
Kwa hiyo kaachie naye.
Sikuachia, nikaendelea kumpa kichapo.
Na hela mshachukua.
Shilingi ngapi alikuwa hiyo?
Hela ililetwa.
Hii ilikuwa ni euro 3,000 sijui kitu kama hiko.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.